Niliyoitaja ni kubwa. Sasa kiakili ipo kubwa. Kuna watu hapa, yani usije ukalazimisha. Wewe umezaliwa ni single minded. Yani wewe ni mtu ambaye akili yako ukimaliza hili ndipo unaingia hili. Umalize kwanza shule ndipo uingie kwenye kazi ndipo utafute mke. Hauwezi kusoma bize na moduli na kadhalika halafu na baby, haiwezekani. Sasa wewe lazimisha na watu ambao wao akili zao wameumbwa ni multitask. Ndio maana utaona yuko na mademu wawili na bado anapata yeye. Mwenzako akili yake ni sharp, akiskani tu mara moja hivi amesoma. Wewe ni gusa achia twende kwao. Yaani ukipiga saa hizi unaachia kidogo unaingia kwenye mambo mengine. Na wewe unang'ang'ana uingie kwenye mahusiano. Wewe ndio wale wale msuli wa zimamoto, pepa likifika anafanya tu hivi aingie kichwani. Haya epenyi. Ni kweli huyu mtu ana akili, alikuwa na perform sekondari, amekuja na 1. Ila alipofika hapa kule ni kwa sababu hakuwa na vitu vingi. Mahusiano yanafyonza sana uwezo. Better understand yourself. Sio lazima. Yaani sikilizeni, sio lazima. Hiyo raha ambayo shetani anawaahidi kwenye zinaa, hiyo satisfaction, kule kujitosheleza unaokusikia kwamba ni mpaka niwe na demu, mpaka niwe na kijana, mpaka niwe na baby. Unako huko kujitosheleza, unakosema hujafundishwa.